Na yale ambayo nimekuja nayo katika uongofu ni mfano wa mtu ambaye ata qauman, amewaendea watu, muhadhiran, hali ya kuwa anakusudia kuwatahadharisha na jambo la hatari mbele yao. Akawaambia, ya qaum, enyi watu wangu, hakika mimi nimeliona jeshi kwa macho yangu linakuja kukuvamieni. Wa inni ana an-nadhirul uryan, na mimi kwenu nyinyi ni muonyaji, tena muonyaji ambaye uryan, niko uchi. Na ibara hii wanaitumia Waarabu katika maneno yao, an-nadhirul uryan ni muonyaji ambaye anawapa tahadhari ya hali ya juu mno watu. Wanasema Waarabu katika maneno yao kwamba anapokuja mtu kutahadharisha juu ya jambo fulani, ikafika wakati akavua nguo yake, akawa anaizungusha nguo yake wakati akizungumza, ni kuonyesha msisitizo wa jambo analolieleza. Kwa hiyo Mtume anatuambia katika hadithi hii, huyu bwana anawatahadharisha watu, anasema ana nadhirul uryan, mimi ni muonyaji aliyekuwa uchi. Fannajatun najah, jamani chukueni sababu za kuziokoa nafsi zenu, hali ni hatari. Aliposema maneno haya na kutangaza wito huu, kundi katika wale watu wakamsikiliza, wakazielewa nasaha zake, wakachukua tahadhari, wakaondoka mapema sana katika maeneo yao. Hata adui alipokuja walikuwa wamekwisha ondoka, wakasalimika na uvamizi wa adui. Lakini kundi la pili katika watu wale waliosikia maonyo hayo hawakujali, wakayaona ni maneno ya kawaida tu, hawakuzingatia uonyaji wake, wakabakia katika maeneo yao. Fasabbahumul adu, adui akawavamia mapema sana alfajiri, akawaangamiza na kuwateketeza. Baada ya kupiga mfano huu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, huu ndio mfano ambao wa yule atakayenitii katika yale niliyokuja nayo, na yule aliyeamua kuyakadhibisha yale niliyokuja nayo.